CCM oye! Iringa safi! Sijasikia zile sauti zingine. Kina mama oye! Kina baba oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana ndugu mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na msafara wako. Nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Iringa pamoja na msafara wake. Kipekee kabisa nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa pamoja na msafara wako. Nitambue uwepo wa waneki wote wa mkoa wa Iringa wakiongozwa na Salim, mneki wetu wa mkoa wa Iringa. Lakini nitambue uwepo wa wananchi wa Iringa wakiwepo makundi mbalimbali, wanachama wa CCM kuanzia ngazi zote, kuanzia mwenyekiti wetu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Saidi Lubea, pamoja na viongozi wengine wote wa kata na mashina pamoja na nafasi zote. Lakini nitambue pia uwepo wa wananchi wa Iringa yakiwepo makundi mbalimbali. Naomba nitambue uwepo wa chawa wa mama mkoa wa Iringa. Naomba nitambue uwepo wa mama ntilie ndani ya manispaa ya Iringa. Naomba nitambue uwepo wa umoja wa madereva wa bajaji na daladala. Naomba nitambue uwepo wa bajaji na bodaboda. Naomba nitambue uwepo pia wa makundi ya vijana wetu wa machinga. Naomba nitambue uwepo wa watumishi wa umma kila mahali mlipo. Ndugu zangu wana Iringa, mimi kama mbunge wa Iringa ninawashukuru sana kwa kuja kwa wingi namna hii kumkaribisha mgeni wetu. Mambo makubwa yanayofanyika ndani ya manispaa yetu ni kwa sababu ya chama hiki cha Mapinduzi ambacho ndugu yetu Daniel Chongolo ndiye katibu mkuu mtendaji wa chama chetu. Lakini kipekee pia ndugu zangu niweze kuwatambulisha waheshimiwa sana wabunge wenzangu waliokuja kuniunga mkono. Waheshimiwa wabunge, karibuni sana. Pamoja na wabunge, lakini natambua uwepo wa waheshimiwa waziri wa maji, nimemuona hapa, lakini pia ndugu yetu Juma Aweso. Lakini nitambue pia manaibu waziri. Asanteni sana, karibuni sana waziri wa kilimo, waziri wetu wa TAMISEMI, nakushukuru sana. Nitambue uwepo wa chifu, wazee wa kimila wa Iringa, viongozi wetu wa dini, tunawashukuru sana, kazi yenu ni njema. Nitambue uwepo wa wazee wetu ndani ya manispaa ya Iringa. Ndugu zangu wana Iringa, yapo mambo makubwa yamefanywa na CCM, na hiki tunachofanya tunastahili kufanya. Ndugu katibu mkuu, ndani ya manispaa ya Iringa katika miaka miwili ya Mama Samia, mwaka wa kwanza tulipitisha bajeti ya bilioni 41, tukaletewa bilioni 38 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na fedha nyingi zilikwenda kwenye elimu ambako ilikwenda karibu bilioni 5 na point, lakini kwenye afya bilioni 1 na milioni 900. Lakini mwaka wa pili wa Mama Samia tulipitisha bajeti ya bilioni 44, tukaletewa bilioni 36. Nazo fedha nyingi zilikwenda kwenye afya na zimepelekwa kwenye elimu. Ninaposema zilikwenda kwenye afya, maana yake ni kwamba zilikwenda katika hospitali yetu ya Frelimo. Ndugu zangu wana Iringa, mnaona hospitali ile imetanuliwa, mawodi yameongezeka ya wanawake, wanaume, watoto, theater, tumejenga na mochwari na kichomea taka. Mmeona hospitali yetu inamelemeta. Tumeongeza na kituo cha afya Mkimbizi, mmekiona milioni 500. Tumetanua kituo cha afya Mkwawa, lakini na Isakalilo tunajenga kituo cha afya. Zahanati zetu Nduli, Mkoga tunaendelea na Ugele tumeletewa milioni 50 50. Ndugu zangu, katika elimu tumeletewa mara ya kwanza madarasa 33 milioni 660 ambazo tulipeleka kwenye shule zetu za kata. Katika miaka miwili ya Mama Samia hakuna second selection ndani ya manispaa ya Iringa. Watoto wote waliofaulu wote walijiunga Januari kidato cha kwanza. Na mwaka wa pili unaoishia Juni 22 tumeletewa milioni 900 kwa sekondari, sawa sawa na madarasa 45 ambayo tumeyasambaza kwenye shule zetu za sekondari. Lakini tumejengewa shule mpya kabisa ya sekondari kwa kuletewa milioni 470, shule ya Isakalilo.
Chini ya usimamizi wa mstahiki meya wa manispaa ya Iringa pamoja na waheshimiwa madiwani, tumeongeza shule za kata mbili, shule ya Shabaha katika kata ya Mtwivila na shule ya Kigungawe katika kata ya Igumbilo. Hayo ndio mafanikio, ndio usimamizi mahiri wa mstahiki meya na baraza la madiwani. Hayo ni mapato ya ndani. Ndugu zangu wana Iringa, hatukuachwa kwenye miundombinu ya barabara. Tumeletewa mwaka wa kwanza na Mama Samia bilioni 2 na milioni 4, milioni 444 ambazo zimekwenda kutengeneza barabara za lami katika mji wetu. Na mwaka wa pili tumeletewa bilioni 2 na milioni 500. Nyinyi mnaona barabara zinajengwa za lami. Tulijenga barabara ya Mahatma Gandhi ambayo inakwenda Kihesa Transformer kupitia kanisa la Kihesa. Tumejenga Mawelewele, tumejenga barabara Ilala ya lami, tumejenga barabara Mtwivila ya lami, tumeongeza kipalami pale Mshindo, tumeongeza lami pale Gangilonga. Na tulifanya hivi kuondoa changamoto za wenzetu wa bajaji ili waweze kupata barabara za pembezoni nzuri. Mheshimiwa Katibu Mkuu, changamoto kubwa kwenye miundombinu ya barabara ni kwamba mji wetu unapitiwa na barabara kubwa ambayo inasafirisha magari kutoka nyanda za juu kusini na kusini katikati ya mji, ambayo yanapita Iringa yanaenda kanda ya ziwa mikoa 6 na kaskazini mikoa 6. Kwa hiyo katikati ya mji wetu kumekuwa na msongamano mkubwa. Sisi wana Iringa tunaona Iringa bypass ndio mwarobaini. Tunaomba Iringa bypass ikamilike, barabara ya kiwango cha lami ambayo tumeomba bilioni 40 na milioni 70. Tunaomba ikamilike ili kuondoa changamoto. Hapo katikati tumekuwa na changamoto na vijana wetu wa bajaji, changamoto na vijana wa daladala, changamoto na vijana wa bodaboda, kwa sababu wanagombania kupita katikati ya lami ya mji na malori makubwa na mabasi makubwa yametuletea changamoto. Tunaomba Iringa bypass ikamilike. Ndugu zangu, yupo waziri wa maji hapa Juma Aweso ndani ya manispaa ya Iringa. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru wewe na Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu sisi Iringa tunapata maji kwa zaidi ya 90%. Tumevuka hata ile ya ilani ambayo tumeelekezwa. Ndani ya manispaa Iringa maji mengine tumeanza kupeleka hadi majimbo mengine. Tuna changamoto chache ambazo zimebaki pembezoni, lakini tunaamini utatuletea maji katika mtaa wetu wa Ugele. Tunaendelea kupeleka maji katika mtaa wa Mibata na Msisina. Huko ndiko tuna changamoto za maji. Nishati ya umeme Iringa tupo safi. Umeme Iringa unapatikana. Tulikuwa na mitaa 16 wakati tunaingia haijapata umeme. Mpaka ninapoongea tumebakiza mitaa 6 tu ambayo haijakamilika umeme. Nayo ni Ugele, tumebakiza Mtalagala, tumebakiza Msisina, tumebakiza Machinjio ya Kagilielo, tumebakiza mtaa wa Mosi kata ya Kitulu, tumebakiza na Ulonge. Na hiyo nimeongea na waziri wa nishati, kuna mpango maalum unafanyika ndugu zangu wana Iringa, naona tutakamilisha kabisa masuala ya umeme. Ndugu zangu, viwanda na biashara na makundi maalum, tuna changamoto ya wafanyabiashara katika mji wetu. Wafanyabiashara wakati na wakubwa, lakini tuna wafanyabiashara wadogodogo wa machinga katika soko la machinga Mlandege. Tulifanya operation nzuri sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana machinga wa Iringa. Ni machinga ambao akili zao ziko vizuri sana, afya zao za akili ziko vizuri sana. Vijana hao waliondoka kwa hiari wakaenda Mlandege kwenye soko ambalo tuliwapangia wakakae, lakini pale palikuwa na changamoto kubwa. Nichukue fursa hii kumshukuru mneki pia wa Chama cha Mapinduzi, ambaye yeye baada ya kuona Mlandege pana changamoto, hatukuwa na vyoo na hatukuwa na banda, alitoa milioni 100 kutusaidia katika eneo lile. Na sasa alipokuja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana Agosti, alituahidi atatupa milioni 700 kwa ajili ya kuboresha maeneo ya machinga. Habari njema ndugu zangu wa machinga ni hii hapa. Zile milioni 700 mbungeni tutakwenda kumalizia bajeti mwezi huu wa 6. Nimeongea na waziri wa fedha, anasema kuanzia mwezi wa 7 tuanze kutegemea Machinga Complex itakuwa kama machinga zingine zote zilizoko duniani na huko mbele mbele.
Kwa hiyo milioni 700 tutaletewa. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno haya, nichukue fursa hii tena kuwashukuru sana kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna barabara ambazo zinasimamiwa na TANROADS na tuna TARURA. Ipo barabara hii uliokuja nayo hii. Hii ni Tunundu Iringa, ni kilomita 70, usanifu umefanyika. Iko kwenye ilani zaidi ya miaka 30. Tuliomba kujenga kwa kiwango cha lami. Tunaomba kwa sababu ule mpunga aliyosema Mheshimiwa Lukuvi wote unalisha Dodoma, unalisha Iringa na sehemu zote, unatokea Pawaga. Tunaomba barabara hii iwekwe kwa kiwango cha lami. Na kama vipi hata kwenda kwa asilimia 10-10 tu, sio zote. Tuanze 10-10, mpunga uendelee kuja mjini na Dodoma, katibu mkuu utakukuta huko huko. Ndugu zangu, mambo mengine ni TASAF. Manispaa Iringa wazee tumeendelea kuwapa TASAF kama kawaida, hakuna mahali tulipoailisha. Lakini ndugu zangu, vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, mwaka wa kwanza chini ya mstahiki meya makini kabisa wa manispaa Iringa Ibrahim Mwangwada alitoa milioni 400 na kwa usimamizi wa waheshimiwa madiwani kwenye vikundi vyetu. Mwaka unaofuatia wa Mama Samia, manispaa imetoa milioni 380 kwa ajili ya vikundi. Sasa hivi tunasubiri utaratibu mpya ambao serikali imestopisha. Ndugu zangu, manispaa Iringa tunafungua utalii kusini. Sisi ndio lango la utalii kusini. Ndio maana tumeletewa bilioni 40 kwa ajili ya kujenga uwanja wa Nduli. Mgeni rasmi umeutembelea, umeuona. Tunashukuru kwa maneno uliyosema pale. Tunaamini kabisa ujio wako umekuja na neema. Mandege makubwa makubwa yataanza kutua pale kwa sababu uwanja ule unakwenda kukamilika. Asante sana. Kihesa Kilolo kituo cha utalii kitakamilika kuanzia baada ya wiki mbili, watatangaza tenda. Tunajenga kituo chetu cha utalii kwa ajili ya kukaribisha utalii. Barabara ya kilomita 104 kuanzia Samora mpaka Msembe Getini tayari tumepata fedha, Mama Samia Suluhu Hassan ametupa kwa ajili ya kuanza kujenga barabara ile kwa kiwango cha lami. Wanangu wana Iringa, mjiandae. Lakini serikali hii kupitia miradi ya TACT ambayo ni miradi ya kuimarisha miji, wanakwenda kutujengea barabara katika mto wa Ipogoro ambayo itakatiza Isakalilo Kitwilu kwa takribani bilioni 6 na wataunganisha na lami zake. Iringa tunakwenda kuwa jiji la maana sana. Ndugu zangu, katika TACT tutakuwa na package nyingine ya kilomita za lami 4 ambazo zitasambazwa ndani ya manispaa ya Iringa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mama Samia hakutuacha watu wa Iringa katika kuangalia watumishi wa umma. Watumishi wa umma waliopandishiwa madaraja ndani ya manispaa ya Iringa ni zaidi ya 500. Kwa hiyo ndugu zangu, na mishahara, na katika hizo hela tulizoletewa bilioni 38, mwaka wa kwanza bilioni 26 ni mishahara, na mwaka wa pili bilioni 36, bilioni 29 ilikuwa ni mishahara na mafao ya wafanyakazi. Sisi tuna watumishi wa kutosha kabisa ndani ya manispaa ya Iringa, wakiwepo walimu, wakiwepo madaktari, na hospitali yetu ya mkoa imekamilika. Mkienda pale mnaona tumeletewa madaktari bingwa kwa ajili ya dialysis, kusafisha figo, lakini na viungo bandia tunafanyiwa pale. Uongo ukweli? Karibuni sana, na wodi la kujifungulia yote vimekamilika. Ndugu zangu, tuna mengi ya kusema. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kama ilivyo kawaida ya mbunge wenu, nitakuja kata kwa kata, tutaonyeshana safari hii, tutakimbia mchaka mchaka, tutaonyeshana ile shule niliyosema tumewajengea kwa milioni 70 Isakalilo hii hapa, hospitali hii hapa, kila kitu lami tutapita kuanzia tarehe 1 ziara kata kwa kata. Asante sana, karibu sana katibu mkuu.